Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Makakala. Wakati afande Kamishna Jenerali wa Uhamiaji anateremka, mabibi na mabwana, naomba tusimame kwa ajili ya kumpokea afande Jenerali.
Kuna kuwasalimia kule kidogo.
Naona anaanza kuwasalimia makamishna jenerali wastaafu.
Karibuni tena. Karibuni sana. Asante sana. Hamjambo eh?
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo.
Mkuu wa uhamiaji wastaafu Afande Magnus Mlungi, Afande Sylvester Ambokile na Afande Victoria Lembeli, viongozi wa dini mliopo hapa, bila kusahau mwakilishi Baraza la Amani Sheikh Bashiri Hussein, makamishna wa uhamiaji, maaskari, maafisa na watumishi wote wa uhamiaji, waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kujumuika pamoja katika kuadhimisha Siku ya Kimataifa ya Wahamaji Duniani, International Migrants Day, ambayo huadhimishwa Disemba 18 ya kila mwaka. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema Reimagining Human Mobility, yaani mtazamo mpya wa wahamaji wa watu. Pili, nachukua fursa hii kukushukuru wewe binafsi mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho haya muhimu ambayo kitaifa yanafanyika kwenye viwanja vya Mwalimu Nyerere hapa jijini Dodoma. Mheshimiwa mgeni rasmi, Siku ya Kimataifa ya Wahamaji Duniani ilianza kuadhimishwa mnamo tarehe 4 Disemba mwaka 2000 kufuatia azimio namba 55/93 lililopitishwa na Mkutano Mkuu wa Umoja wa Mataifa kwa lengo la kutambua haki na mchango wa wahamaji pamoja na familia zao. Tangu kupitishwa kwa azimio hilo, nchi nyingi duniani pamoja na taasisi za kimataifa, taasisi za serikali na asasi zisizo za serikali zimekuwa zikiadhimisha siku hii muhimu kwa uhamaji. Kwa upande wa idara ya uhamiaji Tanzania, itakuwa hii ni mara yake ya tatu kuadhimisha siku hii kitaifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mataifa mbalimbali duniani yanatambua mchango wa wahamiaji katika kukuza maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Kwa upande wa idara ya uhamiaji, imeendelea kutoa huduma za pasipoti na hati za kusafiria kwa raia wa Tanzania kwa kuzaliwa ili kuwawezesha kusafiri nchi mbalimbali, nchi za nje kwa madhumuni kama masomo, ajira, biashara, kutafuta fursa za kiuchumi. Kwa mujibu wa takwimu tulizonazo, jumla ya raia wa Tanzania 115,980 wamepatiwa pasipoti mpya za kielektroniki kwa kipindi cha mwezi Januari hadi Novemba 2020. Huu ni mtazamo mpya katika kuwawezesha raia wa Tanzania kutafuta fursa mbalimbali za maendeleo duniani na hivyo kufikia Kauli mbiu hii tunayoiadhimisha leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia idara imeendelea kutoa vibali vya ukaazi, pasi na visa za kielektroniki kwa raia wa kigeni wanaokuja kuishi hapa nchini na kufanya shughuli mbalimbali kama vile uwekezaji, utalii, ajira, masomo au shughuli zingine zinazotambulika kisheria. Aidha, kumekuwepo na mazingira rafiki ya kuomba na kupata visa na vibali kwa raia wa kigeni. Uwezeshaji huu hutolewa kwa watu wenye sifa ya kuingia nchini pekee. Kimsingi, kundi hili ni muhimu sana katika maendeleo ya kiuchumi, kwani huchangia katika pato la taifa. Katika kipindi cha Januari hadi Novemba mwaka 2020, jumla ya raia wa kigeni 198,873 wamepatiwa visa za kielektroniki na wengine 8,308 wamepatiwa vibali vya ukaazi vya kielektroniki. Hatua hii inawezesha mazingira bora ya utalii, biashara, uwekezaji na kurahisisha uhamaji kwa raia wa kigeni kwa njia salama na kwa utaratibu, ili kufanikisha mtazamo mpya wa uhamaji wa watu kwa maendeleo. Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na kuwezesha uhamaji, idara ya uhamiaji imeweka kipaumbele katika eneo la usalama, ambapo kwa wageni wasiokidhi vigezo vya kuingia nchini, idara imeendelea kuimarisha udhibiti. Hatua hii ni muhimu sana, kwani pasipokuwa na amani, usalama, ni vigumu kufanya shughuli za maendeleo ya kiuchumi. Katika kulinda usalama wa nchi yetu, idara imeendelea kuimarisha mifumo yake ya utendaji ili kuhakikisha uingiaji, utokaji na ukaazi wa watu hapa nchini ni salama. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika jitihada za kuimarisha usalama wa wahamaji, utoaji wa mafunzo ya kiuhamiaji, kwa mara ya kwanza idara ya uhamiaji imeanzisha chuo chake cha mafunzo eneo la Kichakamiba, wilaya ya Mkinga, mkoa wa Tanga. Lengo la kuanzishwa kwa chuo hicho ni kutoa mafunzo mbalimbali kwa maafisa na askari wa uhamiaji ili kuwezesha kutoa huduma bora na zinazokidhi viwango vya kitaifa na kimataifa, na hivyo kuchochea kasi ya ukuaji wa uchumi wetu katika mtazamo wa uhamaji wa watu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kuhitimisha maelezo yangu, napenda kuwahakikishia wananchi na wageni wote kwamba idara ya uhamiaji inaunga mkono kauli mbiu ya mwaka huu. Pia itaendelea kutoa elimu kwa umma, kutathmini utoaji wa huduma za kiuhamiaji kwa raia wa Tanzania na wageni na kuhakikisha kuwa huduma hizo zitaendelea kuboreshwa ili kukidhi viwango vinavyokubalika kitaifa na kimataifa. Pia idara itaendelea kuadhimisha siku hii kila mwaka kwa kuwashirikisha wadau mbalimbali wa masuala ya kiuhamiaji. Mwisho kabisa, napenda kuishukuru kamati ya maandalizi pamoja na wadau wote waliofanikisha maadhimisho ya siku hii kwa mwaka huu. Ninawashukuru sana na karibuni nyote.
Pia uwepo wa makamishna wastaafu, Kamishna mstaafu Magnus Ulungi, Sylvester Ambokile na dada yangu Victoria Lembeli. Sijui yuko wapi. Nimefurahi sana kuwaona wastaafu hawa na namfahamu sana Victoria Lembeli, dada yangu. Ndugu zangu askari na maafisa mbalimbali mliopo, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari za mchana. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha sote kujumuika katika siku hii muhimu ya wahamiaji duniani. Nchi yetu inapoadhimisha siku hii muhimu, tunaungana na nchi zingine duniani katika kutambua umuhimu wa mchango na haki wanazostahili wahamiaji. Kuzingatia umuhimu huo, ndiyo maana maadhimisho ya mwaka huu 2020 Yamepewa kauli mbiu isemayo mtazamo mpya wa uhamiaji wa uhamaji wa watu, yani reimagining human mobility. Ndugu wananchi, siku hii ya wahamiaji ilianza kuadhimishwa kwa mara ya kwanza ulimwenguni mnamo mwaka 2000 baada ya kutangazwa na makao makuu ya Umoja wa Mataifa, yani UN General Assembly tarehe 4 Disemba mwaka 2000. Na lengo lilikuwa ni kutambua umuhimu na mchango wa nafasi ya wahamiaji duniani kote. Ndugu wananchi, historia ya maadhimisho ya siku hii imetokana na kadhia au matatizo mbalimbali ambayo wahamiaji wamekuwa wakikabiliana nayo wakati wa kusafiri katika nchi wanazopita, yani transit countries, au nchi wanazokwenda, yani destination countries. Hali hii ya wahamiaji kutengwa, kubaguliwa, kuteswa na hata wakati mwingine kuuawa ndiyo kwa kiasi kikubwa iliyopelekea kuanzishwa kwa siku hii ya uhamaji duniani. Ndugu wananchi, kwa kumalizia, kupitia maadhimisho haya natoa wito kwa jamii ya Watanzania kuendelea kudumisha umoja na mshikamano kwa raia wa kigeni wanaoishi hapa nchini kihalali bila kuwabagua kutokana na rangi, dini au mataifa yao kama ilivyoasisiwa na baba wa taifa letu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kusisitizwa na viongozi wetu wa awamu zote. Lakini pia niendelee kutoa wito kwa wazazi na walezi kuwasimamia na kuwalinda vijana wetu, hasa mabinti wa umri wa kati, ili wasirubuniwe na mawakala au watu wenye nia ovu kwa ahadi za kwenda kutafutiwa ajira zenye kipato kikubwa nje ya nchi, na badala yake vijana hao kuishia kuteswa, kunyanyaswa, kutumikishwa kingono na kufanyishwa kazi zisizo staha mara wanapofika katika nchi hizo. Mwisho, niwatakie raia wa Tanzania wanaoishi nje, niwatake raia wa Tanzania wanaoishi nje ya nchi kwa mabalozi wazuri wa nchi yetu kwa kuhakikisha kuwa wanaishi kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu za uhamiaji za nchi walizoko. Aidha, nitoe wito kwa raia hao kutambua umuhimu wa kuja na kukumbuka kwao hapa nyumbani Tanzania, kwa kuona umuhimu wa kuja kuwekeza na kutambua kazi nzuri na kubwa inayofanywa na serikali yetu, na wao wajione ni sehemu ya ushiriki wao wa kuja na kurudisha nyumbani kuwekeza katika uchumi.
Ndugu mgeni rasmi, Waziri wa Mambo ya Ndani Mheshimiwa George Simbachawene, Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Peter Makakala, ni heshima kubwa kuzungumza na nyinyi leo katika hafla hii inayoitambulisha siku hii muhimu ulimwenguni kote.
Nani? Si yangu nimeshika.
IOM, Shirika la Umoja wa Mataifa la Uhamaji Tanzania, lina furaha kusherehekea siku ya kimataifa wahamaji nanyi wote leo tarehe 18 Disemba 2020. Mabibi na mabwana, tunaishi katika ulimwengu unaoendelea. Katika kiwango ya kimataifa, takwimu zinaonyesha watu wanaohama kutoka sehemu moja kwenda nyingine ni wengi kuliko wakati mwingine wowote kwenye historia. Hii ni kwa sababu ya idadi ya watu ulimwenguni imeongezeka mara tatu katika karne ya 20. Kuna wahamiaji wa kimataifa wa takriban milioni 250 na wahamiaji wengine wa ndani takriban milioni 750. Kwa maneno mengine, kuna wahamiaji bilioni 1 katika ulimwengu wetu wa bilioni 7.
Mtu mmoja katika kila watu 7 kwenye ulimwengu ni muhamiaji. Uhamiaji ni wa kale kama mwanadamu na ni wakati wa zamani zaidi wa kupunguza umasikini. Kwa kweli uhamiaji ni mwenendo mkubwa wa wakati wetu.
Masuala mbalimbali ya kiuhamiaji pamoja na siku hii. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa elimu kwa wananchi kuhusiana na madhara ya uhamiaji haramu na pasipoti yetu hii ya kawaida, pasipoti ya service pamoja na pasipoti hizi za kidiplomasia ambazo kwa sasa hivi mheshimiwa zimegawanyika katika makundi mawili. Tuna diplomatic passport kwa ajili ya wale ambao walikuwa wasiko kubwa ni kuweza kuwafikia wananchi kwa karibu zaidi. Na unajua mheshimiwa, tunapokuwa ofisini hatupati fursa ya kuchanganyika nao vizuri kwa sababu tunakuwa kwenye magwanda, baadhi ya wanafunzi wananchi wanaogopa uniform, lakini hapa tukiwa tuko kwenye t-shirt inakuwa ni rahisi kwa wao kuweza kuchangamana na sisi. Nashukuru. Karibu sana mheshimiwa.
Nyingine naweka na skrini hapa, mnajaribu kuonyesha yale mabaya yanayotokea wanayofanyiwa huko wanapokwenda bila kufuata taratibu katika nchi nyingine.
Ndio mheshimiwa.
Hii hasa ni kwa watu wetu na hasa vijana ambao wanadanganywa sana kwamba kuna ajira, kuna nini. Vizuri somo hilo pia likatumika mnapokuwa kwenye maonesho mbalimbali. Sawa sawa.
Nashukuru mheshimiwa, tunalichukua tutalifanyia
Na msipofanya nyie hakuna mwingine atafanya. Wanadanganyana danganyana tu kwenye mitandao. Kuna ajira, kuna nini.
na hiyo tunatoa elimu sana kwa ofisini wanapokuja, kwa sababu baadhi ya watu wanapokuja ofisini wanakuja na vishoka.
Yeah.
Baadhi ya vishoka wanaweza kuwafikia mpaka wazazi wakawarubuni wazazi. Kwa hiyo mzazi anaweza kuja ofisini akimtetea kabisa mwanaye kwamba anahitaji passport kwa dhumuni fulani, kumbe mzazi mwenyewe kadanganywa na kishoka.
Sawa sawa. Kumbe
Kwa hiyo ukikaa naye vizuri, baadaye anakueleza bwana, huyu mimi sina undugu naye, isipokuwa aliniambia mwanangu akipata kazi kule mimi nitaletewa $300 kila mwezi. Kwa hiyo hiyo elimu mara nyingi kwa ofisini sisi kama kitengo cha uhusiano tunaifanya yanapokuja malalamiko. Kwa hiyo tumelichukua hili mheshimiwa kama ni maelekezo na tutalifanyia kazi kwenye maonesho ya aina hii.
haya, kazi nzuri.
Asante. Nakushukuru sana mheshimiwa. Karibu sana.
Mheshimiwa.
Nimeona kila aina ya sauti hapa. Hongereni sana. Yeah.
Karibu Mheshimiwa, nashukuru sana.
Asante. Hongereni sana.
Bendi yetu tumeanzisha rasmi mwaka huu na afande jenerali alituambia tuanzishe bendi yetu. Tumeshatunga nyimbo 18, tumesharekodi nyimbo 7. Nyimbo moja hapo ambayo tumetoa ya msiba hayati Benjamin William Mkapa, tukapeleka kwenye vyombo vya habari, ikatumika vizuri na nyimbo ilikuwa ni nzuri. Tuko vizuri, tuko imara, tunafanya mambo mazuri.
Sawa sawa.
Nashukuru sana.
Nyimbo za kizalendo zile wakiziimba basi zile zinaenda kwenye media.
Wa jiji la Dodoma naendelea kukaribishwa kuendelea kusikiliza burudani kwa muda mfupi katika viwanja hivi, lakini zile shughuli ambazo za kiitifaki ndio zitakuwa zimeishia hapo. Pia huduma za uhamiaji zinaendelea kutolewa hadi jioni tutakapokamilisha siku ya leo. Karibuni.
Ya Tanzania, uongozi wa umetukuka unaibadilisha nchi Tanzania.